Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So juzi niliweza kupata swali na hili swali lilihusiana na je, kuna uwezekano kuwa unaweza kupata ujauzito bila kupata hedhi zako? Kwa hivyo hili ni swali ambalo mara nyingi mabinti wengi huweza kukumbana nalo, na baadhi ya wao huweza kuchukua decisions ambazo mara nyingi mwishowe huwa wanaweza kupata ujauzito. Kuna uwezekano mkubwa kuwa ukaweza kupata ujauzito bila kupata hedhi zako. Now, ikiwa ni binti wa zaidi ya miaka let's say 17, 18, ushawahi kupata hedhi zako, mara nyingi itafika wakati katika mzunguko wako ambapo unaweza keti mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu hata zaidi bila kupata hedhi zako. Na hili ni kitu cha kawaida ambacho huwa kinatokea kwa sababu tofauti tofauti, mazingira na kadhalika. Katika ule muda ambao hupati hedhi, mara nyingi mabinti wengi huwa wanakuwa tempted kuweza kujamiana na wapenzi wao wakitarajia kuwa hawezi kupata ujauzito. Kitu kimoja ambacho huwa hawakijui ni kuwa ili ujauzito uweze kutendeka lazima kuwe na yai, yeah? Na hili yai linaweza toka wakati wowote katika huu muda ambao hujapata hedhi zako. Kwa hivyo tuseme umemaliza miezi 4 bila kupata yai, bila kupata hedhi zako, ina maana kuwa yai halitoki wakati huo. Now, ikitokea siku moja tu yai linatoka na wewe katika muda huo, tuseme siku 3 kabla ama siku 3 baadaye ama siku hiyo hiyo ulikuwa umejamiana na mume wako ama na mpenzi wako, mimba itaweza kutungika kirahisi sana. Na mara nyingi yai huwa linatoka na mabinti hao huwa hawakui keen kuweza kuzingatia, kwa hivyo huwa wanashtuka tu da, ameanza kuhisi dalili kama za mimba. Na kitu kimoja ambacho huwa kinawachanganya wengi ni kuwa wakati utapata mimba katika muda huu na kuwa hujapata hedhi muda mrefu, kuna uwezekano kuwa hutofikiriwa kuwa ni ujauzito. Kwa hivyo utaketi na utasimu kuwa sijapata hedhi na ni muda tangu sijapata hedhi, kwa hivyo inawezekana kuwa sina mimba. Ukija ukishtuka unapata uko na mimba let's say ya miezi 3, miezi 4 na kadhalika. Kwa hivyo it is very important kuwa ikiwa unajamiana na mpenzi wako ama na any person na hujapata hedhi kwa muda mrefu, ni vizuri uweze kutumia kinga. Na jinsi nilivyosema, hii inatokana na kuwa huwezi jua lini siku gani ambayo yai litaweza kutoka na hilo yai linaweza kusababisha ukaweza kupata ujauzito. Shukran sana kwa kuweza kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha comment kwenye comment section, na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.